Mtazamaji wa Global TV, kama unavyofahamu kwamba mwaka huu 2020 mwaka wa uchaguzi, na tumeshuhudia vyama vya kisiasa vikifanya kura za maoni na wengine wakichukua fomu, lakini tumeshuhudia katika kipindi chote cha miaka kama 20 au 30 ya vyama vingi vya kisiasa nchini Tanzania, tumeshuhudia wakati huu wimbi kubwa sana, hasa vijana wameweza kujitokeza katika kuchukua nafasi ama kuchukua fomu kuwania nafasi mbalimbali za uongozi hasa wa kisiasa. Tuko na Prins Katega, huyu ni mtaalamu wa mambo ya kisiasa pamoja na kiuchumi na fikra za Afrika kwenye swala zima la kukomboa fikra za Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Prins Katega wa pili, nataka nifahamu kwa nini wakati huu tumeshuhudia vijana wengi na hasa ukiachana na vijana, lakini wimbi kubwa zaidi la watu kuchukua fomu kuwania nafasi hizi za kisiasa, ubunge pamoja na udiwani.
Asante sana Zengwa Mo. Na nasema asante pia kwa wewe unayetutizama. Kwa nini nasema asante? Nasema asante kwa sababu hili ni jambo muhimu sana. Lazima tujue mambo haya. Kwa hiyo nakushukuru nikisema asante kwamba tuende pamoja na Global Online TV ambayo ni chombo muhimu sana kinachotuelimisha, kinatupasha habari za muhimu. Haya, ndugu zangu wameniuliza why now, kwa nini sasa? Na mimi jibu ninalo kabisa, na mimi nimebobea katika historia. Kwa hivyo wanatumia historia kujibu maswali yote yao ya kiuchumi, kisiasa, kidini au kiimani. Natumia historia sababu historia ni ya record ya matukio ya dunia. Kwa hivyo natumia historia. Hapa nitumie jiografia kwanza. Kuna mambo hatujui, hatufundishwi. Ya? Tunajua dunia, yes, tunasema ulimwengu, tunajua kuna planets kadhaa, ya? Lakini hizi planets tunazoambiwa, ya? Tunaposikia Pluto, Mars, Jupiter, Sun, yani jua, mwezi na nyota kadhaa na dunia, tunafikiri ndio ulimwengu. Hii ni tuko kwenye solar system. Ya? Hii solar system ndio ina hizo sayari kadhaa tunazosema. Ya? Lakini kuna kitu kikubwa zaidi. Kwa nikisizama kwamba sasa hivi kwenye historia tunaonekana ni miaka 2500 imepita tangu Afrika tumeanza kutawaliwa au kuvamiwa. Kiasi miaka 500 BC huko Misri tunaona the Persians walikuja wakatawala. Baadaye tunachojua zaidi ni ile 332 BC ambako alikuja Alexander wa pili, mtoto wa Philip wa Macedonia, akaanza kutawala. Wanamuita Alexander the Great, lakini mimi namuita the Barbarian. Kwa tukianzia hapo tukahesabu mpaka leo tunaona miaka 2500. Miaka 2500, kila ikipita miaka 2500 lazima kuna jambo kubwa sana linatokea duniani. Na sasa ndio imetimia. Kwa hiyo hii ni new age. New age watu wanaisikia, lakini it is real, ni new age. Kwa hiyo lazima mambo yabadilike sana sana, na sio kwa Tanzania tu, Afrika nzima itakuwa na mabadiliko makubwa, na sio Afrika tu, dunia nzima itabadilika na imeanza kubadilika. Tumeona kama ulivyosema, nimejibu kwenye swali moja kwa moja, wimbi la watu kuchukua fomu hasa kwenye Chama cha Mapinduzi ambako kawaida tumezoea watu wachache, mmoja wawili, ya ni kwa sababu fikra imebadilika, watu wanaanza kufikiri tofauti. Na hapa mimi ndio nafurahi sana kwa sababu na mimi nimejikita katika ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Ndio kazi yangu, ndio harakati yangu. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Sasa usipoenda na wakati utaachwa. Sasa watu wanakwenda na wakati moja kwa moja kwa sababu age ni mpya, ya. Kuna hata watu wanawakumbusha sana hasa Wakristo, ya, kwamba kwenye Biblia hata Yesu alisema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa nyakati, till the end of the age.
Watu wanakosea, wanafikiri mpaka mwisho wa dunia. Hapana, kipindi cha Yesu kimepita, na kabla ya hicho kulikuwa na ile Taurasian age ya Taurus, ya ikaja ambayo ilikuwa inaongozwa na ng'ombe. Ndio maana tunaona hata India wanatumia ng'ombe, hata Misri walikuwa na picha ya Isis akiwa kama kichwa cha ng'ombe. Ikapita ikaja the Piscean age ambayo ni ya Jesus, ya ilikuwa inatawaliwa na samaki. Maana tunasikia wengi ni walikuwa wachungaji, wanafunzi, sio wachungaji, wavuvi wa samaki. Hiyo ni alama tu. Sasa ile age imepita, tumekuja Aquarian age. Aquarian age ni inaongozwa na alama ya maji. Hii ni ya kufikiri kwa uhuru. Unajua maji yako huru. Yeah, there are no boundaries kwenye maji. Kwa hivyo watu sasa fikra imeanza kuwa huru. Watu wanawaza, vijana hawaogopi sasa. Wanajua na mimi naweza kuongoza. Kwa hivyo hii sio kwamba amelazimishwa na mtu, ni age. Kama unavyoona kuna pambazuka, watu naamka, hata kama hutaki unaamka, usipoamka sasa watakushangaa, utakuwa unaumwa. So we are waking up, na ndio maana hata mimi harakati zangu sasa zinakuwa nyepesi kwa sababu I'm doing it at the right time. Sasa hili jambo tuliangalie kwa furaha, tulitizame, tulipokee vizuri, ya, kwa sababu choice ikiwa kubwa, ya, then the bigger the choice, the wider the choice, then the better, ya, kwa sababu kama ulikuwa unachagua kati ya watu watatu, yawezekana wote wana matatizo ya ufisadi, ya uzembe, lakini kwa sababu ndio watatu tu unachagua mmoja wapo, wanasema the lesser evil, wote ni maybe ni evil, lakini unasema this is the lesser evil. Lakini kweli kama una watu kama Zanzibar, walipochukua fomu watu 30, ya, over 30 kutafuta urais, kwa kweli anayetoka pale akachomoka kati ya 30 atakuwa ni cream, atakuwa ndio the best, na sio best tu, kwa sababu best hata ikiwa watatu anakuwa best, lakini anakuwa ni yani ndio choice iliyo sahihi kabisa. Kwa hivyo Zanzibar nawapongeza, walifanya jambo kubwa sana zuri. Kwa hiyo na hapa hata wana CCM na vyama vingine wanaochukua fomu wao waliochukua ni vizuri, kwa sababu wanaipa kazi wale viongozi, sio kamati kuu zinazochambua au kamati maalum, wanakuwa wanapata kazi nyepesi, kwa sababu kama wako watu 30 au 60 wanacheki haraka haraka, wanakuta kuna kama 40 wote wana ufisadi, wanaotupa nje, wanabaki na 20 hapa, wanacheki wanakuta. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata mtu aliye muaniaji. Na mimi nasema hili neno la kugombea natamani kwa kweli lifutike kabisa, kwa sababu hawagombani. Kwa hiyo sio kugombea, wanawania uongozi. Kwa hivyo hawa wanaowania uongozi tutahakikisha sasa tunapoletewa jina la kupigia kura tunakuwa tunapata cream.
Hapo hapo unazungumzia kwenye swala kwamba ukiwa na wagombea wengi unaweza ukapata mgombea bora mmoja. Huoni kama kuwa na wagombea wengi kunaweza kusababisha changamoto, hasa kutokupata mgombea sahihi kutokana na ule wingi wao, kwa sababu mwanadamu ana muda mfupi sana wa kufikiria vitu vizuri. Yaani wale wachaguaji wanaweza wakachagua watu ambao sio sahihi kutokana na kwamba atakuwa amesikiliza mawazo ya watu wengi, na kuwa wengi hakusababishi kwamba rushwa sasa itapenyeza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu watu watakuwa ni wengi, kila mmoja pesa itakuwa na nguvu zaidi kuliko yale mawazo na mtu kujua uwezo wa mtu. Utajuaje uwezo wa mtu kwa watu 50? Kwa mfano jimbo moja umejitokeza watu zaidi ya 50, unaweza kugunduaje kwamba mmoja ni bora zaidi? Na kwa nini wasingekuwa wachache?
No, kwanza nimesema kuwa wengi ni kutokana na new age, fikra imebadilika, na kwa hivyo watu wana uhuru, kwa sababu wana uhuru hawaogopi kabisa kusema sasa jamani, mbona huyu ataona na mimi nimechukua fomu, wakati hilo tu kwanza ndio limesababisha. Lakini katika ubora definitely hii ni wazi, ukiwa na choice, ukiwa na watu 50, na hapa tunaongelea sio kwamba wanaenda kwa wananchi watu 50, no, atakaye kwenda ni mmoja. Lakini hawa viongozi ambao wanaenda kuchuja, wao hakuna kampeni, wanashika wanaangalia CV zao na ni watu wanawafahamu, ya. Kwa hivyo wanajua kabisa yeyote ambaye aliwahi kufanya jambo sio sahihi wanamtoa tu, ya, wanamtoa straight away. Kwa hivyo wanabakia na maki ilivyokuwa inatokea zamani, kama mna watatu maki lazima mpate mmoja. Kwa hiyo hata kama mnaona wote wana makosa, lakini you just have three. Kwa hivyo lazima mtoe mmoja kati ya watatu. Kwa hiyo mnachukua mnambeba hivyo hivyo, kwa sababu hamna la kufanya. Lakini haiwezekani katika naturally ukiwa na watu 40, kwa kweli itakuwa basi umefanya makusudi kabisa kumleta mtu mwenye dosari yoyote, ya. So, okay, mambo ya rushwa huwezi kuzuia, watu wanaweza kufanya, eh?
Na rushwa unajua sio lazima iwe hela, kuna ushawishi tu, anaweza akaja akakubembeleza, anashinda kwako kila siku, tafadhali tafadhali, ya. Lakini hata akisema tafadhali tafadhali, wamefanya tafadhali wote 40, ya. Lakini una yule ambaye naye kasema tafadhali, lakini ukimtizama hana dosari, hana doa, ya. Kwa hivyo mimi nasisitiza kabisa kwamba hii ni opportunity tumepata ambayo, na sio kwamba ni bahati, ni nature imefika. Kama nilivyosema, it's a new age. Miaka 2005 imepita ya Afrika kutawaliwa. Sasa hivi tumefika mahali na tutapata watu ambao watatuvusha kama tulivyompata JPM. Yeah? Of course huyu tumempata sio katika watu wengi au nini. Mimi huwa nasema siku zote kwa sababu nimewahi kusoma kitabu cha nabii ambako ameandikwa jina. Kwa hivyo huyu tu ameletwa na Mungu kufanya hii kazi. Lakini tumeona hata Afrika kwa sababu ya new age, nalichomeka hili, tumeanza kuona viongozi marais kama wa Ghana wanaanza kujikwamua. Ni kwa sababu tu sasa watu wamekuwa, ile mindset ambayo ilikuwa set vibaya na mzungu imeanza kufifia. Time imepita, it is overdue now. I mean, yes, tuko huru. Kwa hivyo nina uhakika tutarajie viongozi bora kabisa kwa sababu wanatokana na wengi.
Wewe ni mtaalamu, umesoma mambo ya Afrika, lakini kwa asili yetu sisi wa Afrika hatuna mfumo wa kidemokrasia. Uongozi wetu sisi ni uongozi wa hasa unaweza kuwa wa kifamilia, kama vile machifu na makoo makubwa makubwa ndio walikuwa wakitawala. Unadhani mfumo huu ambao tunao sasa wa kidemokrasia unaweza ukatufikisha sehemu fulani? Kwa sababu tumeletewa demokrasia na tulikuwa tuna mfumo wetu, na unataka kukomboa fikra za Mwafrika, na kukomboa fikra za Mwafrika ina maana turudi kwenye ule utawala ambao sio wa kidemokrasia. Lakini unataka kukomboa fikra za Waafrika wakomboke fikra, lakini wako katika mfumo wa kidemokrasia. Tunakwendaje hapo?
Yeah. Kwa ukweli huu mfumo si wetu kabisa. Tunasema tutakwenda taratibu na uhakika as we go along tutafika mahali turudi kule tulikokuwa. Yeah. Kwa sababu nchi nyingi sana, ningekuwa na notes hapa ningekutajia nchi zinazotawaliwa au zinaongozwa na falme. Ziko nyingi sana na zote ziko sawa, ziko bora kabisa. Yeah. Of course hata Uingereza tunajua malkia yuko pale. Yeah. Tunajua nchi nyingi, sikuja na notes, sikujua tutaliongelea hili, lakini na sina muda kwa sasa, lakini najua watu ambao mnanifuatilia, kama hujawahi kunifuatilia, ukiingia YouTube kaandika Prince Katega wa pili ile ya Kirumi utapata nimeshawahi kusema. Mimi ninachofahamu, sio kuamini, ninachofahamu kutokana na research, nchi zinazoongozwa na wafalme wa kurithishwa ziko better off. Nchi za Arabuni tutaziona ngapi? Wako vizuri tu. Kwa hivyo najua tumelazimishwa. Yaani hapa tulipo tumefika sio kwamba Mungu anataka. No. Hata watu mnaofuatilia maandiko hasa dini hizi mbili kubwa tunazozizoea, Christianity na Islam, mnaona kabisa Mungu anaweka mfalme na mfalme hawezi kuwa fisadi kabisa. Kwa hivyo nchi tuna okay, ni mifano nimekuwa nikizunguka mnaonifuatilia. Yeah. Ukienda Iringa kule kwa Mkwawa, tunajua Mkwawa amefanya mambo makubwa sana. Yeah. Lakini hakuchaguliwa kwa kura. Lakini yeye anajua mimi niweka na Mungu hapa. Nimeenda juzi hapo Kibosho, kwa Mangisina. Unaona? Hata mtoto wake yule Moleila aliyenyongwa. Watu mpaka anakubali kunyongwa kwa ajili ya kutetea watu wa Kibosho. Mangi Meli kijana kabisa alikuwa miaka 30 lakini amepambana na Mjerumani. 30 year old boy. Yeah, wakamuua mwaka 1900. Lakini amefia nchi. Unaona? Kwa hivyo huyu hakuchaguliwa na watu lakini anajua majukumu. Hawezi kuwa fisadi kwa sababu anajua hii nchi ni kwa ajili yangu, ya, na anajua nikitoka mwanangu atakaa. Kwa hivyo hii mimi wala I don't support it. Lakini kwa sababu ndio bado tunakwenda hatua taratibu, kama nakwambia ni miaka 2500 mambo yanaanza kubadilika. Kwa hivyo kuweko mtu ya wa kutawala akijua kwamba mimi ndio hapa. Tuna mifano mingi, hata ukitaka kuresearch Google, angalia ni nchi gani ziko kwenye zinaongozwa na monarchy, ziko vizuri tu, lakini kwa sababu ndio tumeletewa hila wazungu. Demokrasia kama ingekuwa ni demokrasia kweli tunavyoisikia, ya wao hawana vyama vingi sana. Unakuta Amerika wanapishana tu, akitoka chama hiki anakuja chama hiki. Uingereza ni hivyo hivyo viwili tu. Yeah, I've been there for 20 years now. Hakuna chama cha tatu kinatawala. Sisi huku wametuletea ili waweze kufanya opportunity, atoke huyu waone kama atuende naye vizuri, aje na mwingine. Lakini wao hawana democracy. Niwahi kusema hata humu kitu cha United Nations chenyewe ambacho ndo nasema chombo, hakina democracy hata kidogo. Yaani ni club, unaona hata nani Mugabe alikuwa anasema bwana hizi ni kama club kama Arsenal tu. Yeah. Kwa sababu United Nations wana kitu kinaitwa veto power.
Veto power ina maana nchi mojawapo, ziko chache, sio 8 sio ngapi, ya ambazo zinaruhusiwa nyinyi mpige kura wote 99%, lakini nchi moja yenye veto ikisema no inakuwa no. Sasa kuna democracy. Kwa hivyo mbona huko hakuna democracy? Kwa hata sisi tunatakiwa tuwe huru kujiamulia mambo tunayofanya. Sisi utawala wa kwetu, kama nakwambia, hata machifu wa zamani hao, akina Mangi Mulanga, ya, walikuwa wanafanya vizuri, Mareale, ya. Ukiangalia hata yule Mareale nani wa Thomas, yule Mareale wa pili ambaye alienda mpaka United Nations kuhutubia wakati tunadai uhuru wa Tanganyika, hakuchaguliwa na kura ya wananchi, lakini huwezi kusikia aliyefanya ufisadi wowote. Kwa hivyo mimi natamani na najua itatokea dunia inavyozidi kusogea. Hii yote ni ukoloni tu, we have been colonized. Yeah? Ndio maana hata nafurahi kwamba hata ikulu ile ya mzungu ya Dar es Salaam tunaihama, tunakuja ya Dodoma. Kwa hiyo unavyoona mambo yanabadilika hivyo hivyo, nchi zote zitafika mahali Afrika tunasema no bwana, twende na mfumo tunautaka sisi. Sababu unamuondoa mtu hajakosea chochote, eti imetimia miaka 5. Why? Nani kakupangia? That is, hiyo ndio tunasema post traumatic slave syndrome. Yani tumekuwa enslaved kwa kiasi kwamba tunadhani mpaka mzungu aseme bwana. Sio sawa. Ndio maana vyote haya mambo yote sio sawa.
Lakini tunaposema fikra za Mwafrika zifunguke sasa, na nikumbusha kwamba nyuma sisi utawala wetu wa Afrika ni mfumo fulani wa watu kukaa muda mrefu madarakani bila kuondolewa na kuja, lakini kama wanavyosema dunia inazunguka, watu wanahitaji demokrasia, Na tunakwenda sehemu nyingine wanahitaji demokrasia, lakini tuna mifumo dume sisi wa Afrika, wanaume wanaongoza zaidi.
Yeah. Ndio.
Nataka nije kwenye sehemu moja hapo. Tumeona wakati huu wakina mama wengi wameteuliwa kuwa wagombea katika maeneo ambayo hata baadhi ya mikoa wamekuwa na mila na desturi hawahitaji kuongozwa na wanawake, lakini wanawake wamechomoza katika vyama vya kisiasa vingine vya kiupinzani, wameweka kuwa kama wagombea. Ili pia unalionaje?
Asante, huwa nakupenda maanake unaibua mambo ambayo ni muhimu sana. Mimi unajua, na wengi sasa wanaonifuatilia wanajua mimi ni mtafiti. Yeah? Mimi siendi kwa hisia tu au kusoma vitabu. Nikitumia historia, wanawake walikuwa wanaongoza na wanatawala. Rekodi kubwa tulionayo, nchi ambayo ina rekodi ya historia ya ndefu ya tangu zamani kuliko zingine zote ni Misri, Egypt, Kemet. Yeah? Kemet tunao ma queens, akina Shashet, yeah? Akina Hatshepsut, wako wengi, walikuwa ni wafalme. Na hata hapa Tanzania tu, zilikuwa inaitwa Tanganyika, yeah? Nimefuatilia, nimekuta kwa mfano Kigoma, yeah? Kigoma mfalme actually mwisho mwisho hapa alikuwa ni mama, yeah? Huyu mama tena walivyoanzisha umoja wa machifu wa Tanzania ambaye ililetelezwa sana na King Thomas Mareale wa pili, yeah? Walichagua nani awe mwenyekiti wao, wakamchagua mwanamke ambaye alikuwa ni Mwami Ntare wa Kigoma. Sasa ikiwa tuliwahi, maana huyo ndio kama president, sio? Kwa sababu kama ndio katika umoja wa machifu wote, ambao wanazidi 400, wakaona mwanamke awe ndio mwenyekiti wao, ndio tulikokuwa. Kwa hiyo history is the best teacher. Ndio kwamba hii ni sayansi nzuri sana. Ni somo wazungu wamefanya tusilipende, tunaidharau dharau, kwa sababu wanajua ukitumia historia huwezi kutawaliwa, utajua sisi we were rulers. Kwa hiyo kama tuna mwanamke huyu aliyekuwa king, nimeona mpaka tena picha niliona ya mkutano wao, wakaona mwanamke. Kwa hiyo ina maana sisi ndio historia yetu wanawake. Na nimesoma kitabu, huwa napenda sana kukiquote. Hii kitabu kinaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa Watu Wote na Dunia, kilichoandikwa mwaka 2007 na Nabii Kresi wa kwanza. Kuna quote na ina quote inasema hivi: wanaume wametawala, wameongoza, wamehubiri, lakini sasa wanawake mjiandae, nyinyi ndio mtaongoza, kwa sababu tangu mwanzo nyinyi ndio niliwaumba muwe watawala. Lakini sasa wakati umefika kila mtu kusema mama, mama, mama. Nimeisoma. Maka watu wanahisi vitabu ni Qur'an na Biblia na Biblia. No. Hivyo ni vya zamani. Mungu amemleta nabii 2007 ameandika kitabu ambacho nasema huwa hata jina la Rais John Pombe Magufuli limo, ametabiriwa 2007 kama atakuwa rais. Hichi kitabu kinasema wanawake Mungu ndiye aliwaumba kutawala. Nafurahi umenitaidi swali. Ngoja niende ndani kidogo. Kisayansi. Sijui kama wanafundishaga shuleni.
Okay, mimi shule yangu Tanzania ilishia form 4 tu. Haya mambo niliyosoma mengine nimeyasoma niko Ulaya. Kwa hiyo sijui huko wanafundishaje. Science kwa haraka tu kwamba brain huwa iko ina spheres mbili. Kuna the left side of the brain na right side of the brain. Kwa hiyo brain kama umbo, sorry, kama kiungo kinakuwepo, kama ambavyo hata mtoto akizaliwa kunakuwa macho lakini hayaanza kuona, sawa? Unakuwa na viungo vipo lakini mpaka vinaanza kudevelop. Kwa hivyo kwenye brain inaanza kudevelop kushoto, kuanza kutumika, kufanya kukua. Inapomaliza kushoto kabla ya kuingia kulia, kunakuwa na tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Kwa wanaume sisi, wakati huo kushoto kunamalizika, ndipo syndrome inaanza, ndio ile nguvu za kiume nazo zinaanza kukua. Sasa hizi huwa zinazuia development ya brain. Kwa hivyo wakati upande wa kulia kwetu wanaume unakuwa kwa tabu sana, kiasi kwamba haifikii 100%. Lakini wanawake kwa sababu hawana hiyo mambo ya nguvu ya kiume, inaendelea vizuri mpaka upande wa kulia wote una develop vizuri. Sasa hii ina impact gani? Upande wa kulia ndio unadili na mambo ya kiroho, ambayo ndio mambo ya uongozi. Uongozi ni jambo la kiroho. Mambo ya mapenzi, mambo ya kupenda, upendo, huruma ni upande wa kulia ambao kwetu sisi haidevelop. Kwa hivyo sasa wao ndio maana hata kwenye makanisa unaona wako wengi wanawake, ndio maana wanapenda kwa dhati ya sisi tunatamani, wao wanapenda kwa sababu upande wao wa kulia ambao unashughulika na mambo ya kiroho umedevelop to the full. Kwa hivyo kutokana na sayansi hiyo inazidi kusupport hiyo point yangu kwamba mwanamke kama ni ana upendo, kwa hiyo hawezi kuwa fisadi. Vita isingekuwepo. Hata kwenye kile kitabu Mungu anasema mnapigana vita, mnafanya hivi kwa sababu mmeweka wanaume tu mbele. Ya? Mwanamke wa kweli kuua ni vigumu sana. Kwa hivyo vita isingekuwepo kama tunatawaliwa na wanawake tu, hakuna vita. Ndio maana namsupport sana John Pombe Magufuli alipomweka mwanamke awe makamu wa rais. Ingawaje pia, ndugu mtazamaji au msikilizaji, ni muhimu sana hata hichi kitabu kitafuta, kwa sababu kwenye ule utabiri, sijui hata kama Mheshimiwa Rais anafahamu hili, kwenye utabiri ule Mungu ameandika kabisa kwamba ataingia Ikulu akiwa na mama. Imeandikwa. Kwa hivyo unaona hata ndio nasema John Pombe Magufuli anachokifanya anatekeleza matakwa ya Mungu. Yeye is an indigo child, ni mtu very special kuja kwa ajili ya Afrika. Napenda ule msemo wa Lumumba anasema is a Magufuli of Africa. Kwa hivyo nakujibu hivyo vizuri akina mama actually, ndio maana nakwambiaje, this is a new age, na wao wameanza sasa kujitambua, fikra ya mindset yao imekuwa sawa, ya ndio uhuru wa fikra ya mwanamke. Ala, hivi sisi why not us? Kwa hiyo mimi nataka waongezeke, hata ikiwezekana wote wawe wanawake, tutakwenda vizuri tu. Sisi tutafanya kazi zingine, ya, kwa sababu sisi tunapenda mambo ya kuhoji, ile ya kushoto ile ni ya kuhoji, kuanalyze na, lakini wao ni kutekeleza tu mambo ya kimbingu. Kwa hivyo tutakwenda vizuri. Kwa hiyo na okay, si kama napiga debe kwamba wachagua kina mama, najijibu swali kwamba mimi najisikia furaha sana nikisikia kina mama, kwa sababu Mungu mwenyewe, nimesoma kitabu kikisema, lakini pia na science inasema right side of the brain ya kina mama ndio inatumika kuongoza. Yeah, kwa hiyo tunakwenda vizuri. New age.
Prins Katega, mimi najua mambo mengi, hayo mengine tuyaache, tutakutafuta wakati mwingine.
Yeah.
Kwa wakati huu tunakushukuru sana. Karibu sana.
Sawa, na nataka ni kazi yetu moja tu. Agenda ya wawaniaji. Kwa sababu ni new age, hebu tufanye jambo tofauti. Hawa machifu, hawa watemi wetu, hebu tuwatumie. Tuna mambo muhimu sana, wao ndio custodians wa asili wa jadi yetu, wa mila. Tumesikia Songwe huku wanahifadhi mazingira kwa kutumia teknolojia asili. Wanapeleka nyoka. Ukitaka kuingia msituni kukata mti, nyoka wanakufukuza. Hatuhitaji foreign currency, hatuhitaji hata budget ya serikali. Kwa hivyo hawa sasa na mimi nawafuatilia, hebu tuwafuatilie. Kila unapoenda kwenye jimbo, sema nitahakikisha jadi inadumishwa kwa kuwatumia hawa machifu. Lakini la mwisho tunataka kusema, last but not least, tuna mambo makubwa ambayo nataka muyasikie na mtushirikishe sisi wa diaspora, kuanzia wabunge, madiwani mpaka na president. Tuna fedha nyingi zimekaa Ulaya zinatusubiri. Kuna kitu kinaitwa reparation. Sisi watu wa diaspora, sasa mimi ambaye ni Pan African Congress Movement member, tumeshajiandaa kudai fidia kwa maafa yaliyotupata, utumwa kama African General. Lakini kwa Tanzania peke yetu kuna Majimaji War 1905 mpaka na 7, watu 300,000 walikufa. Kwa hiyo Mjerumani tukienda anatulipa tu. Sio hiyo tu, tuna Second World War, Waingereza wamepeleka watu wameteka nyara vijana watu 15,800 wakaenda vitani kupigana vita yao ya wao kwa wao, ingawa wanaita ya dunia, ni wao kwa wao tu.
Wamerudi 12,500, leo wako 400 tu. Hizo ni fedha nyingi sana za taifa. Ya tuna kina Mangi Meli ya au niliowataja vichwa vimepelekwa na yule dada wa Singida kule. Tunatakiwa tudai ya hivyo vichwa vimekwenda. Kichwa cha mfalme hapo ukikamata na kidole tu cha albino jela. Sasa leo vichwa viko kule, na sio vichwa tu, tuna mali nyingi zimebebwa. Kikubwa ni hizi dinosaurs, ya wanaita mjusi, mjusi mkubwa sana duniani, yuko Ujerumani leo mwaka 83 wanapiga pesa, lakini walibeba 200 tons ya mifupa wakaenda construct kutumia mitaa ya wanyama watano wakitengeneza mmoja. Watu wanapata hela, tunajua ametoka Kilwa, alafu sisi tunaangalia tu. Sasa mkinitumia mimi pamoja na wenzangu, hata Dr. Mkiza tuko pamoja wa African Heritage Foundation, lakini hapa natumia Jitambue Afrika, tuko tayari, mambo yako sawa. Mawakili wa Afrika wa Ulaya wako wanasubiri, wamenituma, me have been going around nipate data. Hebu sasa mnapotafuta kuwania, sema tutawarudishia vichwa vya wafalme wenu kote huko, kuanzia Kilwa mpaka Songea, unakopita njiani huko, na kina Mangi wote hawa lazima tulipwe fedha nyingi. Mheshimiwa Rais nasema mkitutumia hata kodi tutaacha kulipa, itakuwa kama Dubai. Maana we are talking of trillions of dollars, kwa sababu Wajerumani, sorry, waliwalipa wanani Waisraeli 1948 walifuata uhuru wa taifa miaka 4 tu, 1952 wakaenda Ujerumani wakasema oh, Hitler aliua watu wetu, wakawapa 3 billion Deutschmarks. Baadaye tu 2012 wakasema tumepiga hesabu upya bwana, wamewapa 78 billion euros. Hata Kenya tu hapa wametuzidi ujanja, walikwenda kudai kwa ajili ya Mau Mau, they were paid. Ngaja walipwa kidogo sababu hawakututumia sisi Pan Africans, wakatumia mzungu lawyer. Kwa hivyo hili ni ajenda mpya, hebu tuwe na ajenda hii mpya ya kukomboa taifa letu, tupate hela, tujenge miundombinu, na sisi hata yani hii mnaweza hata tukagawiana hata kila kaya kabisa. Walisema milioni 100 kwa kijiji, tunaweza kupata kama bilioni mbili mbili kwenye kijiji. Hebu hii iwe ajenda, mnapowania nafasi mtutumie, na mimi najitolea kuzunguka pamoja nanyi.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.